Ibana, kupitia mtandao wa Snapchat leo Zuchu ameweza kuonesha kitu kikubwa na cha kitofauti sana ambacho watu wengi bana walikuwa hawatarajii kama kitaweza kutokea kwa kipindi hichi, kwa sababu tulimzoea ni mtu ambaye yuko peke yake na yuko tu na mpenzi wake Diamond Platnumz ambaye hajafanikiwa kuweza kupata mtoto toka waingie katika relationship yao ya kimahusiano. Kumbe nyuma bwana ya pazia kuna siri kubwa sana ambayo ipo, na hii leo bwana ameweza kuishow out kwa watu na watu kuweza kujua kwamba ni nini ambacho kipo behind the scene. So kupitia mtandao wake wa Snapchat leo hii ameweza kuweka wazi kwa kuweza kuposti video ambayo ikionyesha yuko na mtoto mdogo ambaye wanafanana sana, na mwisho wa siku akaweza kureveal kwamba huyu ndo mtoto wake yule wa kwanza kabisa, lakini akaweza kuweka wazi baadhi ya maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanamuumiza kwa kipindi cha muda mrefu sana. Akasindikiza na ujumbe ambao umekuwa ukimuumiza sana, hasa kwa watu wengi ambao walikuwa wanazungumza kuhusiana yeye kuto kushindwa kumpatia Diamond mtoto au kushindwa kuwa na mtoto mpaka hivi sasa, kwa sababu umri wake pia ni unaelekea hivi miaka 25 fulani hivi, so ambao ni umri obvious ndio kuweza kuwa na mtoto angalau mmoja ambaye unakuwa unaenjoy naye. So kumbe behind the scene alikuwa yuko na mtoto mmoja ambaye huyo hakuweza kutaka kuwatambulisha watu kuweza kuweka public sana kuelezea kuhusiana na mtoto wake, kwa sababu alijua kwamba attention kubwa inaweza ikahama na kuelekea sana kwa mtoto wake kutaka kumwangalia sana. So hichi ni kitu ambacho alikifanya secret sana, lakini siku ya jana akaona basi ndo muda sahihi kabisa wa yeye kuweza kuweka wazi kwamba yuko na mtoto, lakini pia ana wishes kubwa sana za kuhitaji kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto. So hivi soon ana believe kwamba anaweza akampatia Diamond Platnumz mtoto, lakini kuna maneno ambayo watu wengi hasa waja walikuwa wanazungumzia kuhusiana na Zuchu kutokuonekana yupo na mtoto. So watu wengi wakawa wanahisi kwamba huenda akawa na matatizo hasa ya kiafya ambayo hayaruhusu yeye kuweza kupata mtoto. While kumbe alikuwepo tu anawachora na kuona kwamba ni namna gani ambavyo watu wamekuwa wakiwa wanashindwa kujizuia na kuzungumza vitu huenda ambavyo vinakuwa haviko katika reality. So siku ya jana ameamua ku show up kwa watu na kuweza kuwaonesha kwamba ye mwenyewe ni mzazi, lakini pia ni bado ni mpenzi wa Diamond Platnumz na ana wish kuweza kumpatia mtoto yoyote yule kati ya wa kiume au wa kike kwa Diamond Platnumz, kwa sababu wanaamini zote ni gift ambazo zinakuja, lakini kwa hivi sasa still yupo na mtoto wa kiume. So hii kitu bwana imeweza ku take up attention kwa watu wengi sana, kwa sababu imekuwa ni surprise ambayo watu wengi walikuwa wa expect kuweza kuipata kutoka kwa Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hii gift bwana, kumbe hata Diamond Platnumz pia alikuwa anaelewa hili swala, lakini ni moja kati ya plan ambayo walikuwa wameiplan tokea kitambo kwamba wasiweze kuweka wazi haswa familia ambayo yuko nayo Zuchu, kwa sababu wakiliweka wazi hilo obvious kuna attention fulani walikuwa wanaitengeneza ili iweze kubaki vile vile, kwa sababu wale ni wafanyabiashara na biashara ya mziki always inahitajika technique mbalimbali hasa kuhakikisha kwamba unazidi kuwa on top, kuwa trending, lakini pia kutengeneza mazingira mazuri ya wewe ufanyaji wako wa kazi, kwa sababu pindi ambapo unakuwa unamweka mtoto wako pia public, obvious anakuwa na be attacked na watu wengi sana, na mwisho wa siku utashindwa kuwa comfortable katika ufanyaji wako wa kazi, utashindwa kufanya zako kazi katika ile namna ambayo inakuwa ina bora sana sana sana, kwa sababu tunaona superstars tofauti tofauti ambao wako na watoto wamekuwa wakihusishwa sana kwenye vizangala vingi sana, kwa mfano Hamisa Mobetto na mwanae, tumekuwa tukiona pia hivyo vitu vikiwa vinatokea. So Zuchu na Diamond Platnumz pia waliweza kuplani kwamba waweze kumweka wazi ili by then wanapokuja kumwachia basi inakuwa kidogo kuna utayari mkubwa sana ambao ulikuwa ushaandaliwa hasa kisaikolojia, lakini pia kuweza kupusha hata kazi zao, kwa sababu watu wataanza kuweka attention kubwa sana kwamba ni nini ambacho kinaendelea kati ya Zuchu na Diamond Platnumz na mtoto wao. So Sababu wengi huwa wana expect kwamba unaweza ukatokea ugomvi pindi ambapo Zuchu akiweka wazi kwamba yuko na mtoto nje ya Diamond Platnumz, basi Diamond anaweza kapanic na vitu kama hivyo. Kumbe ni vitu ambavyo be structured na vilikuwepo toka kitambo. So kwa mashabiki imekuwa ni surprise kubwa sana ambayo Zuchu ameweza kuifanya, na imekuwa excitement sana kwa watu wengi sana kuweza kuona kwamba kumbe naye mwenyewe sio mgonjwa kama watu walivyokuwa wanasema, sio mtu ambaye yuko na tatizo la kiafya kama walivyokuwa wanasema, kwa sababu wengi wao walikuwa na mshindilia maneno kwamba yuko na matatizo ya kiafya asilimia kubwa sana, ambayo haya yanasababisha pia kuto kupata ujauzito hasa kwa Diamond Platnumz, kwa sababu miaka almost 3 sasa hivi ambayo tunaenda walikuwa kwenye relationship, so kuto kutokea hata dalili za mtoto huenda ikawa inatishia wengi, lakini kumbe ilikuwa ni plani tu ya kibiashara ambayo anaifanya, kwa sababu mwanamuziki always inabidi uwe na plan, na mwisho wa siku ukipata ujauzito kuna ule wakati ambao ukiwa unaulea pale, obvious kuna energy fulani lazima utakuwa unaipunguza ufanyaji wa kazi, sababu tumeshaona hii imetokea hata kwa African Princess ambaye ni Nandy, kipindi yuko na ujauzito tuliona kazi zake zilikuwa zimepungua kidogo. Kwa hii inaweza ikaathiri pia kwa kiasi fulani masuala ya kibiashara haswa katika music, lakini still hakuna kitu ambacho kimeweza kuharibika kwa sababu wote waliweza kubagain na kukaa chini na kuweza kustructure mchongo uweze kukaa vipi ili kila kitu ambacho anakifanya basi kiweze kutoka katika namna ambayo itakuwa ni bora zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, huu ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hii kitu bwana imeweza kumfurahisha sana pia mamake na Diamond Platnumz, kwa sababu inaonekana kwamba alikuwepo nyuma sana ya hili swala kuhitaji kuweza kumweka wazi kwamba Zuchu inabidi awe huru, kwa sababu anavyoishi hivyo nyuma ya kamera sana kuto kumuonyesha mtoto wake, basi kuna maisha fulani hivi yanakuwa kama ya ufungwa hivi, anashindwa kuwa huru, kwa sababu pindi ambapo anakuwa anamuona labda mtu mwingine yuko naye anamrekodi, obvious lazima aulize kwamba kwa nini unarekodi wakati niko na mtoto wangu, so inabidi unirekodi wakati niko peke yangu. So hizo ni namna fulani hivi kama life fulani hivi la kitumwa kidogo. Na mama Diamond Platnumz alikuwa awishi sana kuweza kuona, kwa sababu moja kati ya watoto pia ambao ana appreciate na kuwapenda basi ni mtoto wake na Zuchu, kutokana na kwamba mtoto yuko na vibe ambayo ni kubwa sana, energy kubwa sana, lakini still Zuchu hajafanikiwa kuweza kumtaja hata jina huyo mtoto, kuweza kuweka wazi jina lake. So ni plan ambayo ameweza kuiweka katika secret sana, lakini still mambo yanazidi kuonekana kwamba Zuchu tayari yuko na mtoto na tunasubiria tu mtoto atakayezaliwa kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu hata Diamond Platnumz pia yuko na watoto lakini sio kwa Zuchu. Yuko na watoto tunaona kwa Tanasha Donna, yuko ambaye anaitwa Naseeb Junior, lakini pia yuko kwa Zari the Boss Lady ambaye kuna mtu anaitwa Tiffah na Nillan. So wote ni watoto wa Diamond Platnumz, lakini kwa upande wa Zuchu kidogo kumekuwa kuna kachangamoto kidogo ka plani ambazo ni za kibiashara zaidi. So ikifika time sahihi tunaweza tuka observe mtoto wao ambao watatoka na tuta observe kwamba ni jina gani ambalo wataweza kuwapa, kwa sababu mtoto wa Tanasha aliamua kupewa jina la Diamond Platnumz, lakini pia hata mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye alihusishwa na masuala ya ujauzito na Diamond Platnumz, lakini Diamond aliweza kumkataa, basi naye aliweza kupewa jina la Diamond Platnumz. So unaona vitu kama hivyo. So sijajua kwa Zuchu ataweza kutumia jinsi gani kuweza kulitafuta jina la mtoto. Hiyo tusubiri tu, ni wakati sahihi ambao utakaweza kufika, ndipo ambapo tutaweza kujuzana na kujua kwamba ni nini ambacho kinazidi kuendelea haswa kwa Diamond Platnumz na Zuchu. Lakini guess what, kwa familia yote kwa pamoja wako na ile vibe 100% ya kuweza kuendelea, kwa sababu wao wako wanamjua mtoto wa Zuchu kwa kipindi cha muda mrefu, wamekuwa wakivibe naye, lakini kwa public, kwa majority ambao ni fans, ilikuwa kidogo ni ngumu sana kuweza kumweka wazi kutokana na mikakati ambayo walikuwa wamejiwekea kama familia. So kwa this time around imekuwa ni vibe pia kuweza kuona kwamba familia itakuwa inasherehekea ikiwa kila mmoja anajulikana kwamba huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani, kama ambavyo watoto wengine wamekuwa wakijulikana. Kama tukimwona Tiffah najua basi huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na kama tukimwona Naseeb Junior najua huyu ni mtoto wa Tanasha Donna na Diamond Platnumz. So hivi vyote vinakuwa Vimeweka wazi, ila kwa huyu bwana ilikuwa kuna mikakati fulani ya kibiashara asilimia kubwa sana ilikuwa imeweza kuzuia, lakini this time around kila kitu kimeweza kukaa fresh na kimekaa katika mstari wake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.